Nimefanyia kushoto pia, nalo pia limeanza kuona. Mungu ni mwema, asanteni kwa maombi yenu. Mungu ni mwema, nazidi kudumu kuishi na nitaendelea kumtumikia mpaka Mungu atakaposema basi imetosha, njoo kwangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninamshukuru Mungu pia kwamba mmefika hapa katika maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa letu la Assemblies of God kuingia hapa Tanzania. Zamani ilikuwa Tanganyika, sasa Tanzania. Historia imesoma vizuri, sina sababu ya kuirudia tena. Na leo kwa sherehe hii ya miaka 75 pamoja na kanisa, jamani, hatujaifanyia vizuri sana kanisa, hatujafanya vizuri sana. Nakumbuka tulianza na miaka 10 ya mavuno pale Dodoma, wote tulivaa sare wote, wengine tulienda bila kujiandaa, wenye fedha wakanunua sare za miaka 10 ya mavuno, na watu ambao hawana fedha kabisa, wengine walijitolea wakawapa watu 10, wengine watu 15 wanunulia jezi, wengine watano, wengine wawili. Dodoma yote likajaa vazi ya miaka 10 ya mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka mwingine tukaenda kwenye mkutano wa watoto, semina kwa ajili ya watoto. Watoto nao ni wa Mungu, wapewe kipaumbele, wahudumiwe. Wote tukavaa nyara za watoto, wote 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 wote. Sasa leo hapa naona hii miaka hii 75 wamevaa wachache, hapo wengine wamezifunika kwa makoti. Sasa jamani, kama ni askari mgambo, ni polisi, tunavaa combat na unaweka koti ambalo sio la kijeshi juu yake, unakuwa hujaitendea vizuri tena, kama nataka kuuliza nafua hapo juu koti la kuonyesha polisi au la askari jeshi, ile mabaka mabaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwaka mwingine jamani, tujitahidi kuvaa. Unajua hata mimi nimeandaa suti ya kuvaa, watu wanaona napenda kuhubiri tumevaa suti, lakini kwa siku kama ya leo tunaona nivae hivi. Sawa jamani, kipindi kingine jamani, tuvae hivi wote, waimbaji tuvae, vijana tuvae. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama wewe unaweka koti juu yake, hebu niondoe koti uweke mkononi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ili tumsherehekee Mungu kwa kutuwezesha kufikia miaka hii tena yenye maendeleo mapana marefu kwa kanisa letu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndugu zangu, ninashukuru Mungu pia leo hii sherehe imeangukia, imeungana na Pentekoste, siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ujumbe wangu wa leo kwa ajili yetu, naeleza maana ya Pentekoste. Sisi tu wa Pentekoste. Bwana asifiwe sana. Nataka nieleze Pentekoste, sisi tu wa Pentekoste. Nitaendelea chini ya upako wa maombi ya mchungaji wangu, askofu wangu Kachero ameshaniombea, maombi yake yanakuwa sana kwa ajili yangu. Hebu tuangalie Biblia zetu, Matendo ya Mitume sura ya 2. Hebu mmoja alisomea mstari wa kwanza hadi wa 4. Mpeni maiki, mmoja alisomea mstari wa kwanza hadi wa 4, sura ya 2, Pentekoste. Hebu mmoja alisomea mstari wa kwanza hadi wa 4, sura ya 2.
Nitasoma Matendo sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote.